Power.
Power.
Sasa, Honorable Speaker, thank you for giving me this golden opportunity to address this patriot, Honorable Speaker, the senior counsel who are seated here, Honorable Speaker.
Yeah. Intelligent people.
And Honorable Speaker, we need to respect each and everybody here. Hao watu wote ni watu waungwana sana. Hao ndo wakiamua leo Ruto anaenda, anaenda. Hao ndo wakiamua Ruto anabaki, anafanya nini? Anabaki. Lakini uamuzi yao, Honorable Speaker, ndo hawajaamua kwa sababu sioni hata maGen Z wakijitokeza bwana. Tulikuwa tunadhani hii mambo ya hii nini?
Iko kwa TikTok, wewe hujui.
Hii mambo ya kuregister as a voter, Honorable Speaker, itakuwa thuraku thuraku kumera kumera, Honorable Speaker. Kumbe hakuna, Honorable Speaker. Ukienda pale Mathare IEBC headquarters, Honorable Speaker, in our sub counties headquarters, Honorable Speaker, hakuna mtu, watu wanalala kwa ofisi. Honorable Speaker, are we going to vote out the government if we are claiming outside here watu wanakuja hapo wanapiga kifua Ruto one time, hakuna kura? Honorable Speaker, I am happy with the central people. They are very annoyed. Hao watu wamepanga laini wanaenda kupiga kura. Na wameregister as voters, Honorable Speaker. On top of their 6 million voters, Honorable Speaker, including the death, Honorable Speaker, including Mama Lucy, who is still voting today. Honorable Speaker, what they are going, they are registering, Honorable Speaker. In other regions like Ukambani, other parts of the country, Honorable Speaker, hakuna watu wenye wanapiga kura. Are we real Kenyans, Honorable Speaker? Are we patriots? We need to register voters, Honorable Speaker. On the issue of Uganda, Honorable Speaker. Watu wacheze kwao.
Yeah?
Uganda si Kenya.
Kabisa, asante sana.
Let us be disciplined.
Asamee Museveni, msamee.
Let us, Honorable Zai, you are out of order.
Acha anakushangilia.
Honorable Speaker, Honorable Speaker, Uganda si Kenya.
Watu yao wamependa yeye, sameeni.
Our constitution is not for Uganda, Honorable Speaker. Our constitution is only for Kenya, not for Uganda. The way you behave here is not the way you should go and behave Uganda ama Tanzania, Honorable Speaker.
Naam.
Sheria yenye inatulinda hapa Kenya ndo haiwezi kufuata hadi Uganda, Honorable Speaker. Those people, they have bad behaviors. Wanaweza kufanyia ile kitu walifanyia Boniface Mwangi, Honorable Speaker. Utarudi hapa Kenya kama uko kwa wheelchair, Honorable Speaker. Be very careful kama umetoka hapa outside Kenya, Honorable Speaker. Ukienda Dubai, ukienda Qatar, Honorable Speaker, have you ever asked yourself, Honorable Speaker, kwa nini wale watu wenye wameenda kufanya huko Med, huko Dubai, Saudi Arabia wanakuja wanakufa huko, Honorable Speaker? You will find a lady hajawahi pata mwanaume. Na huko Saudi Arabia hakuna protectives, hakuna, I don't want to use, I don't know whether to use it.
No, condom is not a bad one.
Hakuna condom huko, hakuna family planning, huko ni wewe na mwili yako. Utapata dere Mkenya ama dere Mganda, ufanye na hiyo kitu, upate mimba. Utaitoa aje? Utaenda pale choo, ukunywe Omo, ufanye nini? Utoe mimba. Baada ya kutoa mimba, you will bleed excessively, Honorable Speaker.
Yeah.
Alafu now Kenyans who have never known whatever is going on there wanasema huyo jamaa alipigwa. Honorable Speaker, hapa Kenya, if freedom, Honorable Speaker, is real. The democracy is real, Honorable Speaker. Outside Kenya, Honorable Speaker, we don't need, hapo Uganda you cannot, you remember that lady who came here? He said when you are gathered like this, even in 10 minutes, Honorable Speaker, you will be surrounded by the military, not even a police officer. Now we need to be very disciplined. I want to caution our activists. The way you abuse William Ruto, the way you abuse Uhuru Kenyatta, is not the way you go and abuse our president in Uganda, Honorable Speaker.
There's a question here, honorable member.
Honorable Speaker, I never asked him any question.
Question, question, question.
I never asked him any question.
Question, it's allowed, it's allowed. Member is allowed. Swali lazima ulizwe.
But I never asked him any question.
Oh.
Did I ask you any question?
Honorable member, honorable members.
Honorable member.
In here, we are honorable.
Yeah.
You cannot say that the privilege we get in this country we should not extend. Then let me ask you, Uganda, Tanzania, and Kenya are one block.
Naam.
We as East Africa, we have the laws that protect us. What was and policy? What was the mistake of these two young boys going to support their own?
Naweza uliza swali?
And which one did they violate?
Okay, no, help him, Honorable
Naweza kusaidia?
My information also.
Speaker.
Bunge power.
Yeah, I'll help.
Power.
So.
Mimi nauliza swali moja. Hawa vijana walitoka Kenya. Kumbuka 2007 kuna jeshi wa Uganda waliingia na wakaua watu wetu. Hiyo iongelewangwi, lakini hiyo alliance ya the Kenyan state and the Ugandan state pia sisi ilitumi. Ukienda Kisumu watu waliuliwa sana na jeshi ya Uganda.
Ya Uganda. So politics ya Uganda ina matter kwetu. Kwa hivyo saa zile kuna wamoja wetu wamejitolea kwenda kustart. Kuna example, acha niulize swali. Kama kuna watu walitoka Uganda kukuja kutusupport time yetu ya Gen Z, washikiwe huku. Usikie watu wa Uganda wanasema walienda huko kufanya nini?
Besigye mwenyewe.
Kisira nini gani?
Ako wapi?
Sikia, sisi hizi borders ambazo ziko ziliwekwa na wakoloni
Hapo wapi? Utanisaidia, I will not respond. Utanisaidia.
Nikusaidie.
Will you respond?
1984. Ni 1884 ile Berlin Conference.
I don't.
Sawa? Hizo sio boundaries zetu. So as long as the people in Uganda are oppressed, we are also oppressed.
I want to help
Yes.
Right? Kwa hivyo kama kuna Mkenya ameshikwa akiwa Uganda, tusianze kusema ati alienda huko kielele.
That is our business. Unajua naona.
Aachiliwe. Ni Mkenya. Kwa hivyo hiyo point nasema ni backward politics.
Haya.
Okay.
Sawa.
Tuweze rudia. Kwenda huko.
Wewe Museveni, Bobi Wine ataingia.
Order.
Haya.
Aachiliwe.
Sawa.
Tunadhani Namanga iko mbali.
Haya.
Namanga iko hapa.
Order. Can I respond? Can I respond on this?
Haya, yeah, sawa. Hakuna, naona mambo iko sawa.
Namanga iko Nairobi.
Now, the question I'm getting from the members, honorable member, what you are trying to tell them ni kwamba there is sovereignty of a country.
Honorable Speaker. Okay. Oh, thank you. Yes.
Kuna sheria ya Kenya na sheria ya Uganda.
Yes.
Ama mimi nasikia vibaya?
Hivyo ndo nimesema, Honorable Speaker.
Oh.
Honorable Speaker. Honorable Speaker.
Utakuja kuidefend. Nani anajua East Africa hiyo sheria?
Honorable Speaker.
Iko.
Anajua?
Iko.
Haya.
Honorable Speaker, kama hujawahi tembea Kenya hii, kama hujawahi tembea hapa nje ya Kenya, Honorable Speaker, ukienda hata hapa Uganda ama Tanzania, Honorable Speaker, utatamani uhuru ya kuishi nchi yenu.
Yeah. Aha. Eh.
My friend, my friend, don't take it as a joke.
Bwana, you can't be an MCA. Honorable member.
Ah ah. Hey, are you a voter in mlango kubwa?
Ah, bro. Honorable Speaker, my friend, Kenya bado narudia. Sheria ya Kenya si ya Uganda. Na our political system si ya Uganda. Waganda wako na yao. If you are an activist, go and do human defender in Uganda, not in politics issues. Honorable Speaker, we need to be very careful. Utanyanyaswa huko Uganda na hakuna mwenye atakusaidia, utajisimamia we mwenyewe. The Kenyan government will not be responsible.
Hayo ni
Will not be responsible on anything to do with politics.
wanasiasa.
Honorable Speaker, we need to be very careful. We will not respond. Even the Ministry of Foreign Affairs, I want to tell them that we should not respond. Hao watu wabebe msalaba wao wenyewe.
Utaongea. Sasa lazima
Mulitusi Suluhu Hassan, mkuu hack system ya Tanzania. Honorable Speaker, kila mtu abebe msalaba wake.
ah.
Hao mavijana wawili wabebe msalaba yao. Kenya, serikali ya Kenya, hapana. Honorable Speaker, Honorable Speaker.
Endelea.
Wacha kuniguza bwana, this is one
Bwana, huyu sema hivyo. Yaani vijana wenzake wana wameshika huko.
Sawa.
Jamani kwa tuachiliwe.
Sawa.
Hawezi bonga hivyo.
Sawa, sawa.
Mtu asiniguze, mtu asiniguze, wewe si
Bonga hivyo man. Hawezi bonga hivyo man.
Sawa.
Wale vijana wameshikwa huko na meno.
speaker. Mtu asiniguze.
Wachana kwa na bunduki ama ameenda tu kuua mtu.
Mtu asiniguze, mtu
Activist.
Haya.
asiniguze.
Unajua activist ni nani wewe?
Oya, oya, haya tulia.
Huyu jamaa ajua hata activist.
Oya, oya, sasa haya.
Honorable Speaker,
Oya, oya, oya.
they are taking my time, Honorable Speaker. I have to conclude.
Don't lead people.
Ah, ah. He is cautioning some people.
You're a leader of the past.
Ah, yeah.
Honorable Speaker, Honorable Speaker, and I also want to remind some people here, Gen Z ya Kenya si Gen Z ya Uganda.
Yeah. Yeah. 1 minute.
Gen Z ya Kenya si Gen Z ya Uganda. Gen Z ya Kenya ni ya Kenya. Gen Z ya Uganda itakomboa Uganda. Gen Z ya Kenya itakomboa Kenya. Mkifikiria Gen Z ya Kenya, mtaenda mkomboe Uganda, my friend. Uganda is a military state. Uganda is not a Honorable Speaker, may you protect me from high class, Honorable Speaker.
Nani? Hey, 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 hey. You are heckling a lot.
Honorable Speaker, Honorable Speaker, hizo ni uongo, uongo ndo imetuweka Kenya.
Hey, hey. No, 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 no. He is explaining himself. Bona, iko sawa.
Honorable Speaker, in 5 minutes. In 5 minutes.
Ah, na hadi we ona namuongeza because of heckling, namuongeza dakika 3. You have, yeah, 3 minutes.
So, Honorable Speaker, juu nimeona hiyo ukweli sawa.
Yeah. Ah, and you are protected.
The issue of privatization of our public resources, Honorable Speaker. Honorable Speaker, we as Kenyans, sisi kama Wakenya, we cannot manage our properties well. You remember Mumias hapa tulikuwa na manager Mkenya ambaye alikuwa anaitwa Evans Kidero. Jamaa looted Mumias ikarudi chini. Honorable Speaker, I want to tell Kenyans, I don't see any problem of privatizing KPS, Kenya KPC.
KPC.
Juu sisi wenyewe hatuna kazi.
Wakora.
Ukienda pale KPC, kama wewe ni Mkenya utapata kazi juu hiyo ni nini ya serikali, hiyo ni mali ya serikali. Lakini kama ni ya Muhindi, utaenda pale Muhindi atakupea kazi. Honorable Speaker, we cannot manage our properties well. That is why I regret even the issue of Adani, Honorable Speaker. Our airport could be the best airport if Adani could have taken it. Because we as Kenyans, Honorable Speaker,
Iko sawa? Let me put the house in order. Malizia tu.
Acha
Wacha. Umekaa sana. 2 minutes, 20 minutes.
wewe nakuuma nini wewe?
Haya, sawa.
Nakuuma na nini?
Haya. In 1 minute, he is winding up in 1 minute. Sawa, Sergeant.
Honorable Speaker,
In 1 minute. But yes, ako na point, si bwana mko na emotions. Haya.
mimi
Okay. In 1 minute, wind up.
is questioning which point do I have?
Wewe huyu hajai kuja kuongea hapa.
Honorable Speaker, I would also wish to extend its hand to even privatize even our railways, Honorable Speaker. Because the management there is very poor, Honorable Speaker. Hatuwezi kuwa kwa second, how do you call it, this, 22nd century, Honorable Speaker, we still have a smoked railway, Honorable Speaker. We need an electrical railway in Kenya, Honorable Speaker.
Asante.
I will also urge the government to even privatize to public schools and public universities, Honorable Speaker. Asante sana, Bwana Speaker, I rest my case.
Haya.